Hichi kitabu ni kaburi kubwa mno. Hichi kitabu, na wananiona nasikia, hichi kitabu kinaitwa Biblia ni kaburi la ajabu. Limewafukia huko watoto wa Mungu hawatoki. Yaani unawaambia kitu kabisa, unawaambia kiko wazi kabisa, lakini hichi kitabu kinawafukia huko chini hawasikii. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Basi kwa sababu alizungumza ikarekodiwa, basi inachukuliwa kwamba hiyo ndio mwisho wa hicho kitu chote. Tulikuwa tunaongea siku moja kwenye kipindi fulani tukazungumza kina Fileto. Fileto na nani yule? Na Minayo. Si ndio walikuwa unajua Fileto na Minayo walifunuliwa na Mungu kuhusu ufufuo. Walifunuliwa na Mungu kuhusu nini? Ufufuo. Kiama, wakazungumza kuhusu kiama, wakawa wanahubiri kuhusu kiama. Paulo kwa kukosa hekima na ufahamu akasikia. Oh, namsema Paulo, ndio namsema. Akikosea anasema Paulo alikosea. I don't care alikuwa nani, aliandika nini, I don't really care. Alikosea. Alimsema Fileto na imeandikwa huko kwenye Biblia. Wakati Fileto aliongea kitu cha kweli. Aliongea nini? Kwamba kiama imekwisha kuwa. Paulo akaandika barua akasema msiwafuatishe hao wakina Fileto na nani? Na hao nani? Ni Minayo. Hapana, msiwafuatishe hao. Lakini kumbe ni yeye ndio alikuwa hajui. Sasa tutabaki kwenye hayo. Tutabaki kuyaogopa kwa sababu yameandikwa humu. Aliandika Paulo na Paulo ni mwanadamu. Anakosea tu. Kama Paulo alimkemea Petro, kwa nini yeye asikemewe? Ningekuwepo ningemwambia Paulo nakukemea. Kwa nini? Kwa sababu unazungumza kitu ambacho unakipinga, kitu ambacho ukijui. Alafu mimi narudia tena nasema hiyo inakuwa kama vile alifanya makusudi. Kwa nini nasema hivyo? Alifanya makusudi kwa sababu hii moja. Kristo alipofufuka, Paulo alikuwa bado hekaluni. Injili imeanza kuhubiriwa, Paulo bado yuko hekaluni. Ni Farisayo wa Mafarisayo. Anahubiri Torati ya Musa. Anazuia watu wasimseme Kristo. Na aliwachinja, alimuua Stefano. Paulo akiitwa Sauli. Kipindi Yesu amefufuka amekwenda, watakatifu walifufuka, na historia imerekodiwa kwenye hichi kitabu. Wakawepo Yerusalemu kwa muda mwingi na watu waliwaona, na kati yao watakatifu wengine walikwenda nyumbani kwao. Alikuwa anaitwa nani yule mzee yule? Watoto wake walikwenda nyumbani kwake, anaitwa nani? Yeah. Waliandikwa kwenye Injili ya Nicodemus nani? Alimatayo. Arimathaya alikuwa na watoto wake wawili walikufa. Walifufuka katika wale watakatifu, kati ya wale watakatifu waliozungumzwa kwenye Mathayo, na wao walikuwa ni watoto watu ambao walifufuka. Na wao walikuwa ni kati ya watakatifu waliokutajwa humo. Wao walikwenda nyumbani kwao na wakakaa nyumbani kwao. Na Mafarisayo wakamwagiza Arimathaya kwamba uwalete hao watu hapa na watu waambie kilichodiri. Paulo akiwepo hekaluni. Kati ya watu waliokuwepo kwenye jopo linazungumza kuhusu hicho kitu, Sauli alikuwepo. Na aliwasikia wale watu waliongea ile hadithi kilichotokea na wakaongea kuhusu kiama. Lakini baadaye alikuja kupinga. Kwa sababu maana yake ni alifanya makusudi. Ngoja nikwambie, tutaonekana kama tunaongea wanaita nini? Wanaita nini kitu ambacho kama ni kinyume, alafu kama ni laana. Kama kasi hivi, kama makufuru.
Tutaonekana kama tunaongea kama makufuru, lakini siku zinakuja. Nilikuwa nawaambia mabishop kule, ambia siku zinakuja. Haya maneno leo tunayosoma ya Bible, kina Paulo walivyoandikaga hizi barua kwa Warumi, kwa nini, kuna watu ambao walikuwepo kipindi kile walizisoma, walizipuuza sana. Ambia angalia huu ujinga sasa. Leo mabilioni ya watu wanaamini kuhusu haya, lakini wakati wake hakuna aliyeamini hata huyu. Kila mtu alipuuza. Leo maneno haya ninayasema, wengi wanayapuuza, ila siku zinakuja, miaka kadhaa, 1000, 2000 inayokuja, maneno haya yatasemwa ulimwengu wote. Haya tunayasema leo yatazungumzwa ulimwengu wote, na mabilioni kwa mabilioni ya watu watayaamini. Na nikasema kutatokea kitabu kingine zaidi ya hichi. Mimi nazungumza leo na mtakiona kitatokea kitabu kingine zaidi ya hichi, ambacho kitafunika kila uozo uliokuwemo humu, na kitawatoa watoto wa Mungu kutoka kwenye makaburi, na wote watakuwa huru, na wote watazungumza maneno. Maneno ya Mungu hayawezi kusemwa yakapotea. Anasema yani kama niishivyo, ufahamu wangu, elimu yangu itaenea ulimwenguni, haiwezi kuwa uongo.